Kwa mujibu wa idara ya elimu, wanafunzi zaidi ya 48,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahitaji msaada wa masomo ili kuendeleza masomo yao ya shule za upili na vyuo vikuu.
Namna kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, hali hii imechochewa na umaskini na ukame katika kaunti hiyo.
Maeneo mengi kaunti ya Pokot Magharibi yanategemea mifugo kiuchumi. Lakini katika siku za hivi majuzi, hali ya kiangazi haiwapi raha wafugaji. Ni hali ambayo imewaathiri wazazi ambao wana hamu ya kuwapeleka watoto wao shuleni ili kubadili taswira katika eneo hili, kwani wengi hutegemea kuwauza mifugo wao na kupata karo.
Inahitaji uze kama mbuzi 10, 15, ambaye ikipata ile mtu ana mtoto anabaki nyumbani.
Saa hii kama mimi niko karibu na watoto wanne.
Idara ya elimu kaunti ya Pokot Magharibi ikikadiria zaidi ya wanafunzi 48,000 wanahitaji msaada wa karo ili kuendeleza masomo yao. Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin akisema japo wanazindua basari ya shilingi milioni 600, kuna wanafunzi wengi ambao bado wanahitaji fedha hizo ili kukidhi mahitaji ya idadi kubwa ya wanafunzi hao.
Natembea na mifugo wao kutafutia maji na pia lishe ya kama nyasi. Kwa hivyo inafanya watu wengi, watoto wengi kubaki nyumbani.
Gavana Kachapin anasema serikali yake imewekeza pesa hizo zaidi ya nusu bilioni ili kusaidia kubadili taswira ya kaunti ya Pokot Magharibi na kuwataka machifu na manaibu wao kusaidia kuhakikisha wanafunzi wanajiunga na masomo.
Hivyo tuna launch bursary tarehe 26 na tuna launch pesa mingi milioni 600 ambaye tuna launch kama county ili isaidie watoto wetu. Tunajua West Pokot kwa muda mrefu walibaki nyuma kwa kimasomo na maendeleo yote.
Afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi Simon Wamae akiwataka walimu wakuu kutowafukuza watoto shuleni kutokana na uhaba wa karo kufuatia agizo la rais.
Ndio mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanajiunga na elimu ya juu ili kukabiliana na mila zilizopitwa na wakati. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.